DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji wako mchana huu ni mimi Iddi Ssessanga, na kwanza ni muhtasari wake. Kinyang'anyiro cha urais nchini Brazil kuamuliwa katika duru ya pili kati ya Lula da Silva na rais wa sasa Jair Bolsonaro. Kiongozi wa kijeshi nchini Burkina Faso akubali kujiuzulu na kukimbilia uhamishoni baada ya kupinduliwa Ijumaa iliyopita. Na vikosi vya Ukraine vyazidi kusonga mbele kusini na kuvuruga zaidi mikakati ya Urusi. Habari kamili. Brasilia. Rais wa zamani wa Brazil Luiz Inacio Lula da Silva ameshinda duru ya kwanza ya uchaguzi wa rais nchini humo na atakabiliana na rais wa sasa Jair Bolsonaro katika duru ya pili. Tume ya uchaguzi ya Brazil imeitangaza kuwa Lula, ambaye ni mfuasi wa siasa za mrengo wa kushoto, alipata asilimia 47.97 ya kura, huku mhafidhina Bolsonaro akija katika nafasi ya pili kwa asilimia 43.60. Kwa kuwa hakuna mgombea aliyeshinda zaidi ya asilimia 50 ya kura, Lula na Bolsonaro kama wagombea wawili wenye nguvu zaidi watashiriki kinyang'anyiro cha pili Oktoba 30. Matokeo hayo yalikuwa ya kukaribiana zaidi kuliko ilivyotarajiwa baada ya uchunguzi wa maoni kumweka Lula mbele kabisa ya mpinzani wake. Ouagadougou. Kiongozi wa kijeshi wa Burkina Faso amekubali kujiuzulu jana, wamesema viongozi wa kidini na kijamii, siku mbili baada ya maafisa wa jeshi kutangaza kumwondoa madarakani katika mapinduzi yaliyozusha machafuko ya ndani na ukosoaji wa kimataifa. Viongozi wa kidini na kijamii wamesema Luteni Kanali Paul Henri Damiba amejitolea mwenyewe kuachia madaraka ili kuepusha makabiliano na madhara ya kibinadamu na mali. Hatua hiyo ilifuatia upatanishi kati ya Damiba na kiongozi mpya Ibrahim Traore uliofanywa na viongozi wa kidini na kijamii. Duru za kidiplomasia na kikanda zilisema Damiba, ambaye pia alichukua madaraka kupitia mapinduzi ya Januari, alikuwa ametorokea mji mkuu wa Togo, Lome, siku ya Jumapili kufuatia mapinduzi hayo ya pili mwaka huu. Traore alitangaza jana jioni kwamba amepata uungwaji mkono wa wakuu wa majeshi kuyatia nguvu mpya mapambano dhidi ya wapiganaji wa itikadi kali. Kiev. Vikosi vya Ukraine vimeripotiwa kurejesha udhibiti wa miji kwenye ukingo wa magharibi mwa mto Dnipro kusini mwa Ukraine leo, huku Urusi ikilazimika kuondoka kwenye mji mwingine wa kimkakati siku chache baada tu ya kudai kutwa. Hatua ya vikosi vya Ukraine kusonga mbele kwenye mto Dnipro huenda ikavinasa vikosi vya Urusi kwenye upande wa mbali na kuvikatia njia za ugavi. Tayari Ukraine imeharibu vivuko muhimu kwenye mto huo mkubwa. Usongaji mbele huo wa Ukraine mashariki na kusini, ambao ni mojawapo ya mkubwa zaidi wa vita hivyo mpaka sasa, umetokea katika maeneo ambayo Rais Vladimir Putin alidai kuyatua kutoka Ukraine siku ya Ijumaa. Pia unakuja katikati mwa ripoti za vurugu katika uandikishwaji wa wanajeshi wa akiba ulioagizwa chini ya wiki mbili zilizopita na Rais Putin, ambao umeshuhudia maelfu ya Warusi wakiitwa ghafla kujiunga na jeshi na makumi kwa maelfu wakikimbilia ng'ambo kukwepa kuandikishwa. Ni taarifa ya habari za ulimwengu inayokujia kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW mjini Bonn. Birmingham. Serikali ya Uingereza imeachana na mipango yake ya kuwapunguzia kodi watu wenye kipato cha juu nchini humo iliyotangazwa kama sehemu ya mpango kabambe wa kupunguza kodi usiofadhiliwa ambao ulisababisha vurumai kwenye masoko ya fedha na kuporomoka kwa thamani ya sarafu ya pauni ya nchi hiyo. Waziri wa fedha wa Uingereza Kwasi Kwarteng amesema leo kuwa ataachana na mpango huo wa kuondoa kodi ya asilimia 45 inayotozwa kwenye mapato yanayozidi pauni 150,000 kwa mwaka.
We were focused on delivering the growth plan.
Tulikuwa tumejikita katika kuwasilisha mpango wa ukuaji.
There's a lot of good stuff in the growth plan. What was clear, talking to up and down the country, talking to MPs, talking to voters, talking to our constituents, was that the 45p rate was distraction from what was a very strong plan.
Kuna mambo mengi mazuri kwenye mpango huo, na kilichokuwa wazi ukizungumza na watu wengi nchini, ukizungumza na wabunge na wapiga kura wetu, ni kwamba asilimia 45 ilikuwa imegeuka usumbufu kwenye mpango uliokuwa imara sana.
Was drowning out a strong package.
Mabadiliko hayo ya msimamo yamekuja baada ya idadi kubwa ya wabunge wa chama tawala cha Conservative kuikataa mipango ya kodi iliyotangazwa na serikali siku 10 zilizopita. Waziri Mkuu Liz Truss alitetea hatua hizo jana Jumapili, lakini akasema angefanya kazi nzuri zaidi kwa kuweka msingi bora wa kuzitangaza. Kinshasa. Mawaziri wa mazingira kutoka mataifa takriban 50 wanakutana katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo hii leo kwa ajili ya kikao cha utangulizi wa mkutano wa kilele wa COP 27 ambapo mataifa tajiri yanatazamiwa kuwekewa shinikizo kuongeza matumizi ili kuzuia mabadiliko ya tabia nchi. Mazungumzo hayo yanayofanyika mjini Kinshasa siyo rasmi, lakini yanakusudiwa kuyaruhusu mataifa mbalimbali na mashirika ya mazingira kufanya tathmini ya misimamo ya kisiasa kuelekea mkutano wa kilele wa COP 27 utakaofanyika nchini Misri mwezi ujao. Hafla ya ufunguzi ilitarajiwa kufanyika katika jengo la bunge la Kongo mjini Kinshasa, ikifuatiwa na majadiliano juu ya kupunguza athari za mabadiliko ya tabia nchi na kutoa ufadhili kwa mataifa yaliyoharibiwa tayari na ongezeko la joto la dunia na matukio mabaya ya hali ya hewa. Baku. Mawaziri wa mambo ya nje wa Armenia na Azerbaijan wamefanya mazungumzo mjini Geneva kuhusu mapatano ya baadaye ya amani kufuatia mapigano ya karibuni kati ya mahasimu hao wakubwa. Wizara ya mambo ya nje ya Azerbaijan imesema leo kuwa waziri wake Ararat Mirzoyan na mwenzake wa Armenia Jeyhun Bayramov walikutana jana Jumapili mjini Geneva kuanza kuandaa maandishi ya mapatano ya amani. Imesema mazungumzo hayo yamefuatiwa mkutano ulioongozwa na Umoja wa Ulaya Agosti 31 mjini Brussels kati ya Rais wa Azerbaijan Ilham Aliyev na Waziri Mkuu wa Armenia Nikol Pashinyan. Mwezi uliopita watu wasiopungua 286 waliuawa kutoka pande zote kabla ya Marekani kufanya upatanishi uliokomesha mapigano hayo mabaya zaidi tangu vita vya majirani hao vya mwaka 2020. Azerbaijan na Armenia zilipigana vita mbili mwaka 2020 na katikati ya miaka 1990 kuhusiana na mkoa unaobishaniwa wa Nagorno-Karabakh ulio na watu wengi wa asili ya Armenia lakini unaotambuliwa kimataifa kuwa sehemu ya Azerbaijan. Na huo ndo mwisho wa habari za ulimwengu kutoka DW Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Mchana.
Naam, baada ya taarifa hiyo kuu ya habari ambayo imesomwa studioni na Idi Sesanga, unafuata uchambuzi wa ripoti ambapo tutaanzia huko Tanzania. Rais Samia Suluhu Hassan amepokea viapo vya mawaziri aliowateua katika nyadhifa mpya baada ya marekebisho madogo ya baraza la mawaziri hapo jana, akikumbushia matarajio yake kwa wale wanaokula kiapo.
Katika viapo vyetu hapa tunaapa kuilinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwani dhana yangu kwamba waheshimiwa, mnapo hapa kile kiapo kinakuwa cha kweli.
Katika kinachotazamwa kama mkono wa maridhiano kwa watu ambao hawakumchagua, Rais wa Kenya William Ruto ameahidi kutoiacha nyuma sehemu yoyote ya nchi katika mipango yake alipokuwa akifanya ziara Homa Bay. Na kinyume na utabiri wa wachunguzi wa maoni, kinyang'anyiro cha urais nchini Brazil kitaamuliwa katika duru ya pili ya uchaguzi. Makala tulizokuandalia mchana huu wa Jumatano, msikilizaji, ni afya yako pamoja na jukwaa ulipendalo la manufaa. Lakini kwanza tuanze uchambuzi tukianzia kule Tanzania. Rais Samia Suluhu Hassan amewataka mawaziri aliowapisha leo kufanya kazi zao kwa kufuata miiko ya serikali, huku akiwakumbusha wajibu wa kuheshimu mipaka yao ya madaraka. Rais Samia ambaye jana Jumapili alitangaza mabadiliko madogo ya baraza lake la mawaziri amewaapisha mawaziri hao katika hafla fupi iliyofanyika Ikulu jijini Dar es Salaam. George Njogopa na taarifa zaidi.
Rais Samia ambaye mabadiliko yake haya yamewashutua wengi, ameeleza mawaziri hao kutambua kwamba jambo lolote wafanyalo lazima lihakikishe linafuata misingi ya katiba ya nchi.
Kwa ujumla niseme kwamba katika viapo vyetu hapa tunaapa kuilinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwani ni dhana yangu kwamba waheshimiwa, Mnapo hapa hapa kile kiapo kinakuwa cha kweli, na mnaposema mtaheshimu, mtailinda, mtaitetea, ni katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, muungano wenye pande hizo mbili, na mtatumika sehemu zote sawa kwa jinsi katiba ilivyogawa majukumu,
Kwenye mabadiliko hayo, Rais Samia amemfuta kazi aliyekuwa waziri wa mambo nchi za nje Liberata Mulamula, na nafasi yake imechukuliwa na aliyekuwa waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa Stergomena Tax, ambaye wakati fulani amewahi kuwa mtendaji mkuu wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC. Wachambuzi wa mambo bado wanaendelea kukuna vichwa kujua sababu za kufutwa kazi kwa Balozi Mulamula, na hata mwenyewe katika hotuba yake wakati akiwapisha mawaziri hao, Rais Samia hakueleza lolote mbali ya kuwasisitizia kufanya kazi kwa utiifu.
kwamba nchi hii ina mamlaka na mamlaka uliowekewa ina ukomo wake. Unapotaka kuvuka lazima upate ruhusa, lazima upate ruhusa ya mamlaka ya juu. Sasa kujua mipaka yenu wakati mnafanya kazi, kwenda juu lakini pia kushuka chini, lazima mjue. La tatu ni siri. Aidha siri imesemwa kwenye Baraza la Mapinduzi, aidha umeitwa ukaelezwa, hiyo ni siri. Na unapotaka kuisema au kuifanyia kazi, ujue jinsi ya kuitumia hiyo siri kufanya kazi.
Kuapishwa kwao kumeshuhudiwa na viongozi kadhaa wa kiserikali akiwemo Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano Dr. Tulia Ackson.
Nami niwapongeze sana waheshimiwa mawaziri watatu ambao Mheshimiwa Rais amewaamini katika nafasi mbalimbali. Sisi kama bunge tuko tayari kabisa kutoa ushirikiano kwa hayo maeneo ambayo Mheshimiwa Rais amekasimu sehemu ya madaraka yake kwenu. Tunawaahidi ushirikiano, tutaendelea kufanya hivyo kama ambavyo tumekuwa tukifanya hivyo.
Wengine walioapishwa leo ni Waziri Innocent Bashungwa ambaye sasa anakuwa waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa akitokea wizara ya TAMISEMI aliyokabidhiwa Angel Kairuki ambaye pia ameteuliwa kuwa mbunge. Kutoka Dar es Salaam ni George Njogopa wa DW.
Na basi msikilizaji, kama ulivyosikia katika ripoti hiyo ya George Njogopa, marekebisho hayo madogo katika baraza la mawaziri la Tanzania yametokea kwa kushtukiza na wengi wanajadili kuhusu sababu zake. Nimezungumza na Nasoro Kitunda, yeye ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa nchini Tanzania. Nikamtaka kwanza nipe maoni yake juu ya kilichomsukuma Rais Samia Suluhu Hassan kuipanga upya safu ya mawaziri na hasa kwa kutilia maanani hotuba fupi aliyoitoa wakati wa kupokea viapo.
Ukisikiliza hotuba ile inaweza ikakuonyesha sababu hasa ambayo imepelekea marekebisho haya ya baraza dogo la mawaziri. Hofu hizo za masuala ya siri za serikali, lakini pia uwezo wa viongozi hawa wanateuliwa katika utunzaji na kuheshimu mipaka ya uongozi wao. Lakini pia mimi nadhani ni swala pia la namna gani kusimamia ajenda za nchi, kwa sababu swala la uwaziri ni swala la kumsaidia rais, na hasa ukitizama eneo hili la eneo la waziri wa mambo ya nje, nadhani sera kama ya nchi ina miko yake namna gani ya kuweza kusimamia. Na ukitizama awamu hii ya sita yenyewe imejikita hasa katika diplomasia ya uchumi. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, alichoongea Mheshimiwa Rais nadhani kinaakisi kile ambacho alitaka kukiona kwa wale ambao aliwachagua, ambacho hicho kitu hakijaonekana.
Kama kiongozi amezungumzia masuala ambayo inabidi yazingatiwe ili kazi ifanyike vizuri, halafu kukawa na mtu ambaye ameondolewa. Hata katika mchezo wa soka ukiona mechi haiendi vizuri, ukaona ametolewa mchezaji mmoja ameingizwa mwingine, basi bila shaka mtu atashawishika kudhani kwamba pengine aliondolewa alikuwa na udhaifu mahali fulani ambako kulikuwa kuna kwamisha mtiririko mzima wa majukumu. Je, hili mtu anaweza kalihusisha na waziri aliyeondolewa Balozi Liberata Mulamula?
Inawezekana, na ndiyo mjadala uliopo hasa katika mitandao ya kijamii kwamba kitu kipi hasa kimemwondoa, na ukitizama mjadala huo watu wanahusisha hayo kwamba kuondolewa kwake kunahusiana labda na dosari au makosa ambayo ameyafanya hasa katika eneo hilo. Kwa hiyo mjadala huo unaendelea, lakini mimi kama nilivyosema, ni muhimu kurejea hotuba ile ya Mheshimiwa Rais. Nadhani yale yanaweza katuonyesha zaidi, kwa sababu kama nilivyosema, eneo hilo ni eneo ambalo tangu tunapata uhuru tulikuwa na misimamo mikali sana hasa katika masuala ya mambo ya nje, na nadhani tulifanya makosa hasa katika kipindi fulani. Baadaye tumekuwa sasa hivi tunazungumzia hasa diplomasia ya uchumi, na kuacha kuzungumzia diplomasia ya ukombozi. Kwa kumekuwa na mkanganyiko mkubwa hapo, hasa katika sera zetu za mambo ya nje, na nadhani kila kiongozi anaingia hapo anakutana na fukuto hilo.
Nimeona wakati Rais Samia Suluhu Hassan alipokuwa akizungumza katika hotuba yake ile fupi, swala la kukumbushia kwamba viongozi wanapokula kiapo wanakula kiapo kuilinda katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na akasisitiza kusema kwamba anapomaanisha Muungano wa Tanzania anamaanisha sehemu zote mbili. Hili linaweza kuhusishwa vipi na yaliyotokea?
Unaweza pia ukalihusisha kwa sababu kiapo ni swala la kikatiba. Mambo haya muda mwingine yanatokea kwa sababu tumeacha miiko ya uongozi. Kipindi cha nyuma kulikuwa na shule za uongozi, kwa sababu si kiapo tu swala kuapa. Uongozi unapaswa kujua dira ya nchi, unapaswa kujua mwelekeo wa nchi unakwenda wapi na misingi na miiko. Sasa muda fulani tumefanya makosa, tumeacha masuala hayo na sasa tunadhani kiapo tunaweza ikasaidia, lakini kwangu mimi nadhani tunazidi kufikiri zaidi ya kiapo, na ndio maana tumeshuhudia katika historia ya Tanzania mabadiliko mengi ya uongozi yanatokea.
Alikuwa ni Nasoro Kitunda, mchambuzi wa siasa za Tanzania, akitupa maoni yake.
DW tunavuma kwa kishindo.
Msikilizaji, matangazo haya yanaendelea kukujia moja kwa moja kutoka DW mjini Bonn, na sasa tunaelekea huko Kenya. Rais wa nchi hiyo Dr. William Ruto ameahidi kuwa serikali yake kamwe haitombagua wala kuwaacha nje ya mipango ya maendeleo ya kitaifa raia wa maeneo fulani nchini humo, hii ikiwa ni licha ya tofauti za mirengo ya kisiasa katika uchaguzi mkuu wa Agosti mwaka huu nchini humo. Mwandishi wetu kutoka magharibi mwa Kenya, Musa Naviye, ametuandalia ripoti ifuatayo.
Akizungumza katika ziara yake ya kwanza eneo la Nyanza, ngome ya kinara wa muungano wa kisiasa wa Azimio Raila Odinga jimboni Homa Bay, Ruto amesisitiza kuwa kama rais wa taifa la Kenya ana wajibu wa kuwashughulikia Wakenya wote bila kikwazo wala ubaguzi wowote. Kuwekea msisitizo wa ahadi yake, Ruto amewaahidi wakazi wa eneo hilo kwamba msururu wa miradi na mipango ikiwemo ya barabara, makazi ya bei nafuu, kilimo, kuwekeza katika taasisi ya elimu ya juu, maji, miongoni mwa miradi mingine.
Musikuwe na wasiwasi, serikali mmechagua ni serikali yenu, na mimi nimesema nimejitolea, nitawafanyia Wakenya wote kazi na tutashirikiana pamoja na viongozi wenu na wale wengine wote.
Kadhalika, Rais Ruto alitumia fursa hii kueleza kuwa serikali yake inawaheshimu na kwamba itawaangalia vizuri Rais mstaafu Uhuru Kenyatta na kinara wa muungano wa Azimio Raila Odinga, ikiwemo kuandalia mazingira tulivu ya kushirikishwa katika majukumu mengine ya taifa.
Nataka pia mjue tunawaheshimu viongozi wale wametutangulia. Tunaheshimu rais wetu Uhuru Kenyatta, tunaheshimu Prime Minister wetu Raila Odinga. Na hawa viongozi wetu ambao wametutangulia, tutahakikisha kwamba wako na heshima, wanapatiwa heshima yao wakati wanaendelea na kutusaidia katika viwango zingine za uongozi. Hawa mniwaachie, nitawapanga na nitawapanga kwa njia ya heshima.
Kwenye ziara hiyo, Ruto aliandamana na viongozi mbalimbali wa eneo la Nyanza akiwemo David Ochieng ambaye ni mbunge wa Ugenya, miongoni mwa wengine ambao wameahidi kushirikiana na rais kuhusu masuala ikiwemo uvuvi, kilimo cha pamba, nafasi za uimarishaji miongoni mwa wanawake na vijana.
Kumekuwa na uchaguzi mzuri, uchaguzi uliokuwa na amani, na kwamba tumekubali matokeo kwamba Mungu ametupea rais.
Rais Ruto ameahidi pia kushirikiana na viongozi wa kidini katika eneo hilo. Musa Naviye, DW.
Asante sana Musa Naviye kwa ripoti hiyo. Na msikilizaji, unakaribishwa kuchangia katika matangazo haya kama kawaida. Tutumie ujumbe wako kuhusu unayosikia ukituletea kupitia kurasa zetu za Facebook pamoja na Instagram. Sasa tunahamia huko Afrika ya Magharibi. Kiongozi wa kijeshi nchini Burkina Faso Paul Henri Sandaogo Damiba amekubali kujiuzulu siku mbili baada ya maafisa wa kijeshi kutangaza kwamba wamemuondoa madarakani, huku ujumbe wa Jumuiya ya Uchumi ya Nchi za Magharibi, nchi za Afrika Magharibi ECOWAS, ukitarajiwa kwenda Ouagadougou leo. Mengi zaidi na Grace Kabogo.
Taarifa iliyotolewa jana na viongozi wa kidini na wa kijamii imeeleza kuwa Luteni Kanali Damiba ameomba kujiuzulu jana ili kuepusha madhara yanayoweza kusababishwa na makabiliano dhidi ya raia na uharibifu wa mali. Hatua hiyo inatokana na mazungumzo yaliyofanyika kati ya Damiba na kiongozi mpya aliyejitangazia madaraka Kapteni Ibrahim Traore. Viongozi wa kidini waliosaidia katika juhudi za upatanishi wamesema Damiba ametoa masharti 7 ili aweze kuondoka madarakani, ikiwemo kuhakikishiwa usalama na haki yake pamoja na usalama wa washirika wake katika jeshi. Pia amewataka waliochukua madaraka kuheshimu ahadi aliyoitoa kwa Jumuiya ya Uchumi wa Nchi za Afrika Magharibi ECOWAS ya kurejesha utawala wa kiraia katika kipindi cha miaka 2. Kwa mujibu wa viongozi hao wenye ushawishi mkubwa nchini Burkina Faso, Traore mwenye umri wa miaka 34 ameyakubali masharti yaliyowekwa na Damiba na amewaalika wananchi kuwa watulivu, kujizuia na ghasia na kusali. Taarifa iliyotolewa jana na wanajeshi wanaomuunga mkono Traore imesema kuwa afisa huyo wa jeshi ataendelea kuwa kiongozi wa nchi hiyo hadi atakapoapishwa rais wa Burkina Faso aliyeteuliwa na vikosi vya jeshi la taifa hilo la Afrika Magharibi katika tarehe ambayo haijatajwa. Traore ametangaza kuwa anaungwa mkono na makamanda wa kijeshi kuimarisha upya mapambano dhidi ya wapiganaji wa jihadi. Aidha, katika taarifa yake jana Jumapili, ECOWAS imepongeza hatua ya pande zote kukubali kukabidhi madaraka kwa njia ya amani na kuondoa tofauti zao. Kwa mujibu wa taarifa hiyo, ujumbe wa ECOWAS unatarajiwa kwenda Ouagadougou hii leo. Baada ya kufanya mapinduzi, kiongozi huyo wa kijeshi amekutana na baraza la mawaziri na kusema kuwa nchi nzima iko katika hali ya tahadhari na hivyo wanahitaji kuharakisha mambo.
Il faut vraiment changer le rythme. Il faut changer le rythme, il faut aller vite.
Kila mmoja katika hali hii anapaswa kufanya haraka na kuachana na urasimu na kufuata sheria.
Tout le pays, c'est de l'urgence. On doit pouvoir aller plus vite et abandonner les lourdeurs administratives inutiles là.
Burkina Faso kila kitu ni muhimu na cha haraka, kuanzia usalama hadi ulinzi, afya, huduma za kijamii hadi miundombinu.
Je ne pourrais même pas citer tel point, tel point, tel point où il faut être de la sécurité à la défense, à la santé, à l'action sociale, à l'infrastructure, tout est urgent.
Tunalazimika kusonga mbele haraka.
On va devoir aller vite.
Wakati huo huo, duru za kidiplomasia za kikanda zimeeleza kuwa Damiba, ambaye naye alichukua madaraka kwa njia ya mapinduzi ya kijeshi mwezi Januari mwaka huu, jana alikimbilia kwenye mji mkuu wa Togo, Lome. Huku hayo yakijiri, Ufaransa imelaani shambulizi lililofanywa na waandamanaji wenye hasira katika ubalozi wa Ufaransa na majengo mengine nchini Burkina Faso. Wizara ya mambo ya nje ya Ufaransa imekanusha madai ya uongozi mpya wa kijeshi kwamba Damiba alipewa hifadhi kwenye kambi ya kijeshi ya Ufaransa.
Na tuhitimishe safu hii huko nchini Brazil ambako wagombea wawili wakuu wa urais watakabiliana tena kwenye duru ya pili ya uchaguzi Oktoba 30. Hii ni baada ya kukosekana mshindi wa wazi kwenye uchaguzi uliofanyika jana Jumapili. John Juma anaeleza zaidi.
Baada ya asilimia 99 ya kura zote kuhesabiwa, rais wa zamani wa nchi hiyo Luiz Inacio Lula da Silva, mwanasiasa wa mrengo wa kushoto, aliongoza kwa asilimia 48.4, huku rais aliyeko madarakani kwa sasa Jair Bolsonaro kutoka chama cha mrengo wa kulia akipata asilimia 43.2. Kulikuwa na wagombea wengine 9 wa urais, lakini walipata kura kidogo sana ikilinganishwa na Bolsonaro na da Silva maarufu kama Lula. Maafisa wa tume ya uchaguzi nchini Brazil wamesema duru ya pili ya uchaguzi itafanyika Oktoba 30 baada ya wagombea wawili wakuu kushindwa kupata zaidi ya asilimia 50 ya kura zinazohitajika. Akizungumza na waandishi wa habari baada ya matokeo hayo kutangazwa, Da Silva aliufananisha muda uliotolewa kabla ya duru ya pili ya uchaguzi kama muda wa ziada katika mchezo wa soka. Na akizungumza na timu yake ya kampeni alisema.
Ningependa kuwapongeza kwa kujitolea kwenu katika siku hizo 90 mkiwarai watu ili tuushinde uchaguzi. Sijawahi kushinda uchaguzi katika duru ya kwanza. Inaonekana hatma inataka nifanye kazi kwa bidii zaidi.
Kwa upande wake, Rais Bolsonaro aliwaambia wafuasi wake mjini Brasilia kwamba alielewa kuna watu wanaotaka mabadiliko ambao wanakumbwa na hali mbaya ya uchumi na mfumuko wa bei za bidhaa, lakini si mabadiliko yote huleta tija na kwamba wamepata nafasi nyingine ya kuwathibitishia raia hayo.
Nina uhakika tutaweza kuwaelezea wale wanaotaka mabadiliko kwamba yapo mageuzi ambayo yanaweza kuwa mabaya zaidi.
Matokeo hayo yaliyodhihirisha ushindani mkali yamewashangaza wengi kwa sababu tafiti za maoni kabla ya uchaguzi zilionyesha kuwa Da Silva alikuwa akiongoza kwa asilimia kubwa. Bolsonaro, ambaye amekuwa akitilia shaka mashine za kielektroniki za uchaguzi, hakuyapinga matokeo yaliyotolewa usiku wa kuamkia leo, lakini Alisema anasubiri taarifa zaidi kutoka Wizara ya Ulinzi. Utawala wa Bolsonaro umegubikwa na hotuba zenye utata au chochezi, hujuma dhidi ya taasisi za kidemokrasia, ukosoaji mkubwa dhidi yake kwa namna alivyoshughulikia janga la COVID-19 na uharibifu mkubwa wa msitu wa mvua wa Amazon katika miaka 15 iliyopita.